Ameyafanya haya kwa lengo la kuikomboa, kuitetea tauhid, kadhalika na kujitakasa na ushirikina. Kama kuchomwa nichomwe, lakini sitawacha kuihubiri na kuizungumza tauhid, kwa sababu tauhidullah huwa aslu din. Tauhidi ya Allah ndiyo msingi mama wa dini ya Kiislamu. Bila ya tauhidi haufai Uislamu wa mtu. Bila ya tauhidi haifai amali njema ya mtu. Bila ya tauhidi haipokelewi swala, zaka, haji na mengineyo. Tauhidullah, tauhidullah aslun asil, msingi mama, msingi madhubuti. Tauhidullah la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi, haitakikani kwa yeyote kuchoka kuikumbuka tauhid au kuikumbushia tauhid, kwa sababu tauhid asasu din, ndiyo msingi mama wa dini ya Kiislamu. Kwa sababu tauhid kwa ajili yake khuliqa al-insu wal-jinnu wan-nasu ajma'in. Anasema subhana, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Tauhidullah. Unaiacha vipi tauhid? Hakuiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ibrahim. Hakuiacha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mazingira yake yote, hali zake zote. Hakuiacha tauhidi akiwa Makkah mustadhaf. Hawakuiacha tauhidi masahaba wakiwa Makkah mustadhafun, wala nyongeshwa wala dhalilishwa, lakini hawakuacha msingi wa tauhidi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuiacha tauhidi na kuibainishia matunda yake akiwa katika mazingira magumu. Naelewa Waislamu kwamba makafiri wa Makka walitaka wamtoe roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakatangaza dau nono kwamba yeyote ambaye atatuletea Muhammad akiwa hai au amekufa Muhammad au akalengesha wapi yuko Muhammad, atapewa ngamia wekundu 100. Kana kwamba wanasema tutamtoa katika ufukara. Kumiliki ngamia wekundu si jambo sahali. Wakaingia watu huku na kule, wanamtafuta Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakafika kwenye gharu Thaurin, sehemu ambayo alijihifadhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu anamwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, hawa hapa ya Rasulullah, lau kama mmoja wao ataamua atazame nyayo zake la abasarana, wallahi atatuona ya Rasulullah. Angalia matunda ya tauhid yanamtoka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imamu almuwahidin. Anamwambia Abu Bakr Siddiq, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abu Bakri, iko wapi dhana yako kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah, sisi tuna Allah, kafina hasbuna, anatutosha sisi Allah. Haya ni matunda ya mtu wa tauhid. Hii ni thamaratu tauhid. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Msipomnusuru Mtume Muhammadi, ameshanusuriwa na Allah katika matukio makubwa kabisa. Kumbukeni pale walipomfukuza makafiri wa Makka, wakamtoa katika mji wake wa Makka, mji ambao anaupenda, mpaka ile siku anatoka anaigeukia Makka, anasema ya Makka innaki min ahabbi biladillahi ila Allah wa min ahabbi biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajt. Ewe Makka, ewe Makka, wewe ni katika miji inayopendwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Makka, mji wewe ni miongoni mwa miji ya Allah ninayopenda sana mimi. Ewe Makka, Makka, lau kama si watu wako kunitoa katika mji wewe, ma kharajt, nisingelitoka, nisingelitoka. Wamemtoa kwa dhulma. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru Liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hakuiacha tauhid akiwa kwenye mazingira yale, hakuiacha tauhidi Rasulullah akiwa ameshughulishwa na mapambano, ameshughulishwa na vita, ameshughulishwa na jihad fi sabilillah. Kwenye mawqia Uhud, baada ya Waislamu kukiuka maelekezo na maagizo na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kikosi cha watu hawa warusha mishale wakae juu ya mlima huu, wasishuke hata kama wataona sisi kwenye uwanja wa mapambano hapa chini tumeuawa, wasishuke hawa hata kama wataona ndege wanakula miili yetu, wasishuke. Wakashuka masahaba radhiallahu anhum ijtihadan minhum, kwa kujitahidi kimawazo kuona kwamba makafiri wanakimbia, vita vimekwisha, wakaporomoka. Wakashuka masahaba. Amiri wao anawaambia, kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi. Wakashuka masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala akawageuzia kibao, likatoka jeshi la Khalid ibn al-Walid zama zile kabla ya kuwa Muislamu radhiyallahu anhu, walikuwa wamekaa wakiangalia vita vinaendaje. Waliposhuka wakawapa fursa kina Khalid ibn al-Walid, wapanda farasi, kikosi cha watu mahiri. Waislamu wanawakimbiza makafir, wanaonesha kana kwamba wanakimbia. Khalid anakuja nyuma na jeshi lake, anakata shingo za Waislamu. Wale wa mbele walikuwa wakikimbia wakageuka, Waislamu wakawekwa kati kati, walipigwa sana Waislamu. Allah akalitaja hili tukio kwenye Qur'an, qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Nauliza kwamba limetoka wapi hili? Nauliza masahaba, limetoka wapi hili? Hili limetokamana na nafsi zenu, mmemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye hakhalifiwi alayhi salatu wassalam. Almuhim, yakatokea yaliyotokea, akauawa Hamza, yakatokea yaliyotokea, akarushiwa mkuki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili auawe. Mkuki ule akauona as-sahabiyu al-jalil Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, akajirusha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkuki usimpate Mtume alayhi salatu wassalam, ukamwingia Mus'ab mbele ya shakhsia yake, ukatoka nyuma ya mgongo wake. Mtume anamzuia Mus'ab, madamu ya Mus'ab yanarowanisha nguo za Rasul alayhi salatu wassalam. Vita vibaya kabisa, amevunjika sehemu ya jino bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vita vibaya kabisa, alijeruhiwa Rasul sehemu ya paji lake la uso, akasema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, watafaulu vipi hawa watu ambao wamemwaga damu nabii wao? Ni vita vibaya kabisa. Ibn Qami'a anachukua jiwe anampiga nalo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha anamwambia maneno ya kijauri, khudhha wa ana Ibn Qami'a, pokea hilo Muhammad, mimi ni Ibn Qami'a. Rasul alianguka katika shimo alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Shetani akapiga ukelele kwamba amekufa Muhammad, kwamba amekufa Muhammad alayhi salatu wassalam. Baadhi sahaba wakatupa chini silaha zao. Akasema Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu kumwambia mmoja wa waliotupa chini silaha zao, kwa nini umetupa silaha yako? Akasema mata Muhammad falima uqatil, amekufa Muhammad napigania nini? Na amekufa Muhammad napigania nini ikiwa mwenye dini yake kafa? Akamwambia qum faqatil wa mut ala ma mata alayhi, simama pambana, fia kwa aliyofia. Almuhimu, mazingira yalikuwa magumu, masahaba wakawa wako kwenye maporomoko. Abu Sufyan bado kafir wakati ule radhiyallahu anhu, anawaita Waislamu, anawaambia mko naye Muhammad. Kwa kuelewa kwake Muhammad mata, Muhammad amefariki, afikum Muhammad, Muhammad mko naye.
Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia asahaba, la tujibu, msimjibu Abu Sufyan. Akauliza, afikum ibnu Abi Quhafa, mko naye mtoto wa Abu Quhafa, yani Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia as-sahabatu al-akarim, la tujibu, msimjibu Abu Sufyan. Akauliza mtu wa tatu, afikum ibnu al-Khattab, mko naye mtoto wa al-Khattab, yani Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu. Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, la tujibu. Alipoona kwamba hakuna majawabu ya maswali yake haya matatu, na hakuwauliza zaidi ya hawa watatu, kwa kuelewa kwake kwamba kusimama kwa Uislamu baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni atadhhiya ya hawa watatu, tadhhiya, kujitoa kwa hawa watatu. Ndipo akasema maneno yake ya ukafiri, ndipo akasema maneno yake ya ushirikina, akasema u'lu Hubal, u'lu Hubal, Hubal sanamu linaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatangaza kwamba Hubal, tunamtakasa Hubal, tunamuinua Hubal, Hubal yuko juu. Hanyamazi Mtume kwenye jambo la tauhid. Tauhidi inatiwa dosari, hanyamazi. Anawaambia wale wale aliowaambia msimjibu kwenye masali matatu, lima la tujibu, kwa nini hamumjibu Abu Sufyan? Kwa nini? Umeguswa upande wa tauhid. Tuseme nini? Semeni Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Wakamjibu Allahu a'la wa ajal. Dhata yawm an-nasr wa izzatu alihatina wal harbu sijal. Mtume akamwambia semeni, mjibuni Abu Sufyan. Waliposema lana al-Uzza, anajifakharisha na Mungu wake Uzza, anajifakharisha kwa Mungu Hubal, anarudi kwa Mungu Uzza, anasema lana al-Uzza wala Uzza lakum, sisi tuna Uzza, nyinyi hamna Uzza. Mtume anawaambia mjibuni Abu Sufyan, semeni Allahu maulana la maula lakum. Upande wa tauhid kwenye vita, majeraha, majeruhi, ameuawa Hamza Asadullah, amepigwa jiwe Rasul alayhi salatu wassalam, limevunjwa sehemu ya jino lake. Si kweli kwamba amekufa hana meno, la, amevunjwa sehemu ya jino lake alayhi salatu wassalam. Haya ndio wanasema ahlul ilm. Almuhimu, hakuisahau tauhidi vitani, hakuisahau tauhidi. Yuko Madina katika daula Islamia, yuko na mawaziri wake, ametulizana katika mji wa Madina kwenye daula Islamia, lakini hana amani kwa kuwa kuna shirki Yemen, kuna shirki Yemen. Anawaambia masahaba, man yurihuni min dhil khalasa, nani atakayenitia raha? Nani atakayenitia raha? Yani hana raha, hana raha, haiko Makka kwa madhalimu wa Kikureish, hana raha, yuko Madina na as-sahabatul akarim. Hana raha kwa kuwa kuna shirki inafanywa katika ardhi ya Yemen. Nani atakayenitia raha? Aende akasambaratisha ile nyumba Dhil Khalasa, ni nyumba iko kule Yemen ya kabila la Khatham, ndani yake kuna bait mithlu al-Kaaba, watu wanaliabudia, kuna masanamu. Akatuma kikosi cha masahaba wakaenda wakasambaratisha. Hakuiacha tauhidi, yuko Madina kwenye daula Islamia, yuko nyumbani kwake, kazungukwa na masahaba, masahaba wanamlinda, lakini hana amani. Rasul alayhi salatu wassalam hana raha alayhi salatu wassalam. Vipi sisi tuwe na raha kwenye jamii hii ambayo imejaa khuzabalat, kwenye jamii hii ambayo imejaa ashirkiyat, tuwawaje na raha? Yani sisi ni akina nani sisi? Si kwamba anashirikishwa Allah, anashirikishwa Allah kiitikadi, anashirikishwa Allah kikauli, anashirikishwa Allah kimatendo. Twawaje na raha? Ilhali raha ilimtoka Mtume alayhi salatu wassalam. Lazima ipatikane atadhhiya, tusome, tusomeshe, tuweke mihadhara, tuweke daura, tuweke kadha, lengo la kuitanabahisha umma. Sisi Ibrahim ni mfano mwema. Allah akasema kwenye Qur'an, Ibrahim alipambana dhidi ya ushirikina kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala,